Unajua sasa ndo kuna shida moja natakiwa tu jamii ielewe. Unajua kuna utofauti, kuna mstari mwembamba kati ya sheria na haki. Na kuna utofauti baina ya sheria na kanuni.
Ndio.
Hivi vitu lazima vifahamike.
Yeah.
Unajua tunaposema sheria maana yake tunasema ni mfumo wa kanuni, ambao mfumo huo wa hizo kanuni au hizo seti hizo zinasimamiwa kupitia taasisi maalum, ambayo taasisi hiyo inaunda masuala ya kiuchumi, mambo ya kisiasa na masuala mbalimbali ya kijamii.
Yeah.
Sasa sheria inapopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Tanzania, kwamba inaweza kupitishwa sheria lakini isitoe haki. Ndio maana mwingine anaweza kupewa haki kwa mujibu wa sheria na mtu anaweza kunyimwa haki kwa mujibu wa
Okay.
Sheria.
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 Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali. Hata sheria inapotungwa, kwa hiyo sheria ikiwa mbaya tunasema kwamba kama wadau tutaendelea kutoa maoni, virudi katika vile vikao vya bunge vijadiliwe. Sasa katika masuala ya kisiasa au masuala haya ya kijamii ambayo yanasimamia shabaha kubwa sana ya wananchi. Siku zote tunasema kwamba ukikosea, yani kama ilivyokuwa kanuni ya kuoa au kuolewa.
Mm.
Ushafahamu eh?
Yeah.
Ukikosea mke au mke akakosea mume, maanake hatima maisha yake kwamba itakuwa ni mtihani.
Itakuwa ni mtihani, yes.
Kwa na sisi tunapokosea kufanya chaguzi, tunapochagua chaguzi hizi za wabunge, waheshimiwa wabunge kwa mihemko, ili hali hao wabunge ndio wanakwenda kuunda bunge ambayo inapata dhamana kubwa ya kuisimamia serikali, ina dhamana kubwa katika utunzi wa sheria ambayo tunategemea sheria zilizotungia zifuate nini?
Mm. Sheria.
Haki. Kwa tutakapokosea huku, kinachopitishwa pale ndo hapo.
Haki.
Sasa sheria ambayo haitoi haki.
Mm.